Tena mara hii na wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza, inshallah Mwenyezi Mungu azitengeze nia zetu, azithubutishe nia zetu ziwe ni kwa ajili ya yale makusudio ambayo almarhum Sheikh Ramadhani Sungu ameweka kwa kuwakumbuka mashekhe zake, kwa kutukumbusha, kutuwekea kwa sababu ya sisi kukutana na faida ya kukutana Waislamu waumini, kama ilivyoelezwa na khatibu wa Juma, kukusanyika waumini ni kitu kina asili katika Uislamu na kinatushajiisha, kinajenga umoja, kinatia furaha, kinatuelimisha, tunaelimishana. Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allah taala. Mkusanyiko wetu hunu uwe ni mkusanyiko wa elimu, uwe ni mkusanyiko wa ibada, uwe ni mkusanyiko wa furaha, kwa sababu furaha ni ya muumini. Tumeambiwa tufurahishana, mtu afurahike mara baada ya mara. Basi tukumbushana tu ya kwamba tuwasaidie wenyeji wetu kusahilikiwa na mradi wao wa kututendea wema huu nilioueleza, kwa sababu ni wema ametutendea, kutupa fursa ya kutukusanya hapa kwa malengo hayo niliyoeleza. Basi tuwajibika sisi kuutambua ukarimu wao na kuutukuza ukarimu wao na kuukamilisha, ili furaha yao walioikusudia, walionayo katika nyoyo zao za kuona kwamba kila mmoja wetu hapa ameridhika, amefurahi, amenufaika, amestafidi kutokana na yale makusudio inshallah. Mkusanyiko wa siku mbili hizi, siku tatu, ni mikusanyiko ya kheri, la shaka ni mikusanyiko ambayo twajenga, twasoma, na si mudahana, si shere, si kuwapaka mafuta wenyewe wenye hafla hii iliyobuniwa na Sheikh Ramadhani Al-Mujahid Al-Kabir, Allah Mwenyezi Mungu amrahamu, ni kwamba tusoma hapa tuwaona mfano wa taasisi ya Kiislamu, taasisi ya ilmu ambayo mbali na ile asas msingi wa kusomesha, natija ya kusoma zaonyesha fi'lan kwa vitendo, tuziona natija. Tuitukue fursa hii ya kuja hapa Masange katika markazi hii, tuyafanye yale ya kimsingi tuliokusudiwa kuyafanya, kuzuru, kupata wadhi, kutangamana pamoja katika adhkari tofauti tofauti, lakini pia tustafidi kutokana na miradi ya maendeleo ambayo iko hapa, ili tupanue fikra zetu, tupanue mabongo yetu, tujenge azma inshallah taala ya kutilia nguvu ikiwa tunayo mambo kama hayo na sisi, au kuweka na sisi kubuni mambo kama hayo, ili tuwe sisi watu sisi tuitoa tarika na tujitoa tarika, tuonekane ni watu wa takadum, watu wa maendeleo, si watu wa kukusanyika tu tukanufaika na lile la kufurahi tu la furaha la kuwa pamoja, kuliko kwamba tubadilishane fikra, tubadilishane mawazo. Na narudia pale pale kwamba tuwasailishie wenyeji wetu kutukirimu, kutuangalia, kutuhudumia kwa kufuata yale ambayo wametupangia kama namna ambavyo wamepanga kwenye barnamiji zao, na bila shaka tutaelezwa hapa na wenyewe. Ni furaha mara hii kwamba tuna chipukizi wengi, watoto wengi wetu wengi wamekuja, wanaharakati wachanga, basi itakuwa ni mwaka wao hunu mara hii inshallah, kama namna ambavyo wenyewe mudiri huyu sahibul maqam wa hapa na wenzake wamependa kunitanguliza mimi kwa haki ya uzee, si kwa haki ya lingine lolote. Sina utukufu wala sharafu ya lolote kuwashinda wengine wengi walioko hapa, lakini kwa haki ya uzee, na uzee una haki yake. Basi inshallah kwa kadri ya Nafasi walionipa kuendeleza haya mambo, tukishauriana na wao wenyewe inshallah. Watoto jitayarisheni, mara hii ni hafla hii ni hafla yenu inshallah. Kila inapomkinika kuwapa nafasi, mtunufaishe, mnufaishe waliokuja hapa, basi tutataraji mulifanyie hilo inshallah katika mahali tofauti tofauti, kuanzia katika hafla ya ummahat leo saa 8, kuna samai usiku, kuna ziara kesho, hali tofauti tofauti, na kuna hafla ya qiyamul layl inshallah. Nikinena hilo, nikisema hilo, nikisema hayo, sikusudii kuambia wazee wandani wangu na wale dunia yangu kwa umri kwamba waketi nyuma, la, dori lao ni vile vile inshallah taala. Ndio tuchukue fursa hii ni kama walimu kuwasikiza watoto wetu hawa inshallah taala, waipambe hafla ya mwaka huu inshallah taala kwa sababu kumshangilia mtoto mwenzi wao huyo Mudir Muadh inshallah taala. Basi nadhani kwa haya machache Muadh.